Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Twongeye kubaramutsa tubagumira cyane rwose mu izina rya Yesu Kristo.
Twawasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Mbere y'uko tuvuga ibindi byose, tubanze dusome ijambo ry'Imana.
Kabla ya mambo yote, soma neno la Mungu.
Dusome mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo mu gice cya 3 ku murongo wa 13.
Soma Injili ya Yesu Kristo andikwa na Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 pia.
Ibisigaye tuca tubivuga duhejeje gusoma iryo jambo ry'Imana.
Tutataja mengine baada ya kusoma neno la Mungu.
Ku mutwe w'amajambo havuga ngo ukubatizwa kwa Yesu.
Neno linasema kubatizwa kwa Yesu.
Ico gihe Yesu ava i Galilaya aja kuri Yorodani agiye kwa Yohana ngo abatizwe nawe. Ariko Yohana agomba kumwankira, amubwira ati: ni jewe nkeneye kubatizwa nawe, none uje kuri jewe? Yesu aramwishura ati: nuvyemere kuko arivyo bidukwiye ngo dushitse ukugororoka kose. Buno arabimwemerera. Yesu amaze kubatizwa aca ava mu mazi, maze ijuru riruguruka, abona Mpwemu w'Imana amanuka asa n'inuma amugwako. Buno rero ijwi riva mu ijuru riti: uwu ni we mwana wanje nkunda akampimbara. Imana yacu nihabwe icubahiro.
Amen.
Ndanezerewe cyane ugira kandi kuri uyu munsi ugira kane ndi hano imbere y'ishengero ry'Imana.
Ninayo furaha mara tena siku ya nne niko mbele za Mungu, za Mungu hapa.
Murazi kuva ku munsi wa kane twari hano, twarabona n'ishengero kandi twarahezagiwe cyane.
Tangu Alhamisi tulikuwa hapa, tuliongea na kanisa tukafurahi mno.
Narababariye ibitangaza Imana yankoreye, kubona narongeye kongerwa iminsi yo kubaho byabaye ibitangaza cyane.
Niliwashuhudia miujiza ya Mungu kwangu, maana siku zangu zimeongezeka kwa miujiza ya Mungu.
Hanyuma rero narababariye kandi n'iyo mva ko atari hafi cyane, ariko kandi burya bisubiye si kure cyane.
Pia tena nimesema nilipotoka mimi ni mbali, tena sio karibu tena ndipo.
Narababariye ko mbaho hiyo muri provinsi ya Rumonge, mu Rumonge si kure cyane murahazi.
Nimesema natoka mkoani Rumonge, si mbali, mnapajua moja.
Naravuze urenganye mu Kabezi ugashika ku ruzi bita Kirasa, ubu winjiye muri provinsi ya Rumonge.
Nilisema ukipita Kabezi unavuka mto Kirasa unaanza mkoa wa Rumonge.
Ariko jewe rero iyo mfashe urugendo iyo komine ya Muhuta ndayirengana, nkarengana komine Bugarama, ngeze muri komine ya Rumonge nkaca mfata imisozi duwe nayo nkayimara, ngeze ruguru cane kw'izone ya kure cane nkabashitse muhira.
Mimi nikienda huko naelekea nyumbani, napita mkoani Muhuta naendelea, kisha napanda huko juu.
Narababariye ngeze ku Rutumo ko nca mfata imoto y'3000 igashika ahantu ku Muhuzu,
Niliwaambia nikitoka Rutumo nachukua pikipiki ya 3000 nikienda pata naita Muhuzu.
ngeze aho ku Muhuzu nca ndahagenda urugendo rw'amasaha n'amaguru, urumva si kure cane.
Nikifika hapo Muhuzu nachukua mwendo wa saa 2:30, nasikia si karibu sana. Saa 4:30. Asante.
None rero Imana rero kugira ngo nshikire mu gisagara ca Bujumbura, nababariye ko jewe ni mushasha ngaha i Bujumbura, nta minsi myinshi ndahamara.
Sasa kufika hapa mkoani Bujumbura, nimesema mimi ni mgeni, sina siku nyingi hapa mjini.
Naravuze kuva mu kwezi kw'icenda k'uyu mwaka duhejeje ko ariho nahashika, none rero uharuye kuva mu kwezi kw'icenda gushika uyu kwezi turimo, uca wumva ko ari amezi make cane.
Nimesema kama nilifika Bujumbura hapa tangu mwezi Septemba mwaka jana mpaka leo ukijumlisha sio siku nyingi.
Hanyuma ndashima Imana yabikoze ikanshira mu bwiza bwo kuri Dorosani, mu bantu b'Imana nkunda cane.
Nafurahi pia kufika kwenye mkasamo wa kule Dosari, watu nawapenda sana.
Kandi n'ivy'ukuri simbesha imbere y'Imana, rya shengero numva ndarikunda cane.
Na kweli sisemi uongo mbele za Mungu, napenda kanisa lile.
None rero Imana yarakoze kugira ngo nanje nongere nongerwe iminsi yo kubaho.
Mungu alifanya vyema kwangu nikapata siku za kuishi.
Narabibabariye abantu benshi baca bagira amatsiko yuko bomenya neza ido n'ido icatumye Imana inzura mu bapfuye.
Niliwasimulia moja, wakaanza kutaka kujua hali halisi ya mambo, jinsi Mungu alinifufua katika wafu.
Hanyuma narababariye nti igihe nzogirwa ubuntu nkagaruka ngaha nzobashingira intahe ingene vyagenze.
Kisha nilisema nikipata neema ya kurudia nitawashuhudia hali jinsi ilivyotokea.
Sinzi rero uyu munsi ko turi ku munsi mukuru, mbega murifuza ko nobibabwira?
Sijui leo ni sikukuu, napenda niwatajie hayo.
Imana ihabwe icubahiro.
Mungu apewe heshima.
Hanyuma rero ndashimira Imana cyane ku bitangaza Imana yakoze.
Ninashukuru Mungu kwa matendo yake makuu kwangu.
Hari mu kwezi k'umunani tariki 5 umwaka 2020.
Ilikuwa mwezi wa 8 2020.
Hanyuma rero nabonye ibitangaza bikomeye cyane Imana yakoze ku bugingo bwanje.
Nimeona makuu maishani mwangu Mungu ametenda.
Mu buzima bwanje nsanzwe ndi umumasho wo kubaka.
Kawaida ya maisha yangu ya kawaida, mimi ni mjenzi.
Hanyuma rero ku bwiza bwo mu Kayombe twariko turubaka urusengero rwa kijambere.
Kwenye mkasama wa Kayombe kwa najenga kanisa la kisasa.
Kandi si urusengero ruto, ni urusengero runini cyane hari urwo mu misozi.
Na si kanisa ndogo, kanisa kubwa maana ya huko milimani.
Kuko uburebure bwabwo urwo rusengero ni metero 46 na 18 y'ubwaguke.
Kwa urefu wa kanisa hilo meta 48 kwa na upana pia.
Hanyuma rero urumva rero iyo turiko turarwubaka kubera rwari gatoyi twararuduza cane rukaba rurerure.
Tukawa tukijenga tulifanya ikawa ndefu kwa juu.
Hano mwarimu Ntamwana Emmanuel yaraduzeyo agiye kuraba ngene yokugariye imyango y'urwo rusengero, yararubonye araruzi.
Mwalimu na mwana alipanda huko kuona jinsi ya kuweza kufanya kazi ya kujenga na kufunga madirisha, alipaona huko.
Hamwe no bandiko ndabesha yoshaka kwinyuza urusengero araruzi neza ngene rungana.
Anajua hekalu hivyo kiwango chake.
Hanyuma rero urwo rusengero twagiye tumarize, jewe ariko nubaka muri kolone yo hagati tugombe turiko turasozera amatafari ya nyuma bijya bita kurebera.
Walikuwa wanamalizia malizia kujenga, yeye alikuwa anajenga kwenye pembe moja akiwa juu kumalizia malizia matofali.
Hanyuma rero jewe nari hagati muri kolone ku itafari ngombe mpera itafari rya nyuma, kuko jewe nari muremure gusumba abandi.
Alikuwa katikati kwenye nguzo akingojea kumalizia, maana alikuwa mrefu kuliko wengine kwa kimo.
Muri uwo mwanya rero naherutse ndiko ndubaka tunezerewe kuko twagiye dusozera urusengero, abateranya amatangi bariko barateraniriza mu rusengero kugira ngo bace baduza amatangi hejuru.
Wakati walikuwa wanajenga akimalizia malizia kusema wamalize kuweka ambayo ni jukwaa la kuweza kujenga kwa mabati.
Hanyuma rero mu kanya nkaho ukubita urugoyi twamenye ingene vyabaye ku rusengero rwaciye rusiduka rutemuka muri sinaje yo hasi.
Punde hapo hapo ilitokea hekalu kabomoka, kisha hatukujua imetokea.
Jewe rero nariko ndubaka ubwiza bw'imbere n'abandi bubaka ubwiza bw'inyuma, ko twabubaka imbere n'inyuma hose tukagira hose tukaha ubwiza.
Kuna kwa wenye walijenga wanaweka mbele na nyuma, wanaweka uzuri ngambo na ngambo.
Kubera jewe nari imbere, urusengero rwaciye rutema kurujana imbere, hanyuma rero tuva hejuru cane, jewe n'imbere ruca igihome n'isi bica biramatanya.
Kisha yeye alikuwa anajenga, ukuta ukaanguka ukamfunika pamoja na ardhi.
Hanyuma rero nasubiye gutora ubwenge bw'ivyabaye haheze iminsi 16 ni muri wa kare ntazi ivyabaye ivyo arivyo.
Aliingia kwenye hali ya mautiuti, alifanya siku 16, hajui hali inavyoendelea.
Muri ico gihe mwarimu Emmanuel yaraje kundaba arabizi ngene vyagenze, niyo mwabaza azobabarira.
Wakati huyo mwalimu Emmanuel ameenda kumjulia hali kwenye hospital, atawaambia habari hiyo mkimuuliza.
Hanyuma rero muri ico gihe mu bitaro baragerageje uko bashoboye baravura, ko nta bwenge nari mfise, nari umuntu nari napfuye.
Wakati huyo matabibu walijitahidi kumfanyia kumtunza, baada ya kuwa mautiuti hajui kinachoendelea.
Hanyuma rero bageze gupima basanga amagufa yose yaratemaguritse,
Baada ya kufanya vipimo, kutana mifupa yote ilivunjika vunjika.
kuko basanze ukuguru k'ukubamfu kwatumukiye mw'itako amagufa yatandukanye.
Walikuta mguu wa kushoto ulivunjika mifupa,
Hama ukuguru k'uburyo naho kwatemukiye haruguru y'ijisho ry'ikirenge, naho nyene amagufa yose atemuka yose.
na pia mguu wa kulia pia mifupa ilivunjika,
Hanyuma rero hoho ukuguru k'ukuryo amagufa yamaze no kuba yasokoroka aja hanze.
na mguu wa kulia huku mifupa ilivunjika pia ikachomoka kwenye nyama kaenda nje.
Inyama zonyene n'imitsi niyo vyasigaye bifashe amagufa.
Nyama na mishipa ndiyo iliweza kuzuia mifupa,
Hanyuma rero ukuboko k'ukubamfu nako nyene kwaratemukiye ngaho amagufa aratandukana.
na mkono wa kushoto ulitengana, mifupa ikaachana.
Hariho ivyuma bita amafera twubakisha, naco kimwe cari caje igicubita ngaho impande y'ijisho kiratora gishika indani aho coshika ubwonko Imana iragihagarika.
Kisha vile vyuma vya fera beto vilitoboa pa juu ya jicho, kisha Mungu akazuia, likafika mahali kasimama.
Hariho akuma bita etiye twafatisha ayo mafera gashe gasatura umunwa, ariko Imana yarakoze ibitangaza, umunwa warawushonye, amenyo aguma akomeye.
Kuna chuma kiliweza kupasua mdomo, lakini Mungu alitenda muujiza, meno hayakuharibika, walishona tu nyama.
Kuko Imana yaranse ko amenyo ahunguruka, yarazi ko Imana yari izi ko ishengero izoma akanyama nkakarya.
Sasa Mungu alijua kama meno haziendi Nafasi ametoka kama Mungu watampatia nyama, hawezi kutumia meno hiyo akule nyama.
Hanyuma rero nayo ferabeto yacumise haruguru y'ijisho, Imana yakingiye ijisho, Imana yarizi ko nzosoma ijambo ry'Imana nkabwira ishengero ryayo.
Na kile chuma cha ferabeto kilikwenda akitoboa jicho, maana Mungu alijua kama atahubiri kanisa lake.
Ivyo n'ibitangaza Imana yakoze muri ico gihe,
Hayo ni miujiza ya Mungu wakati huyo.
kandi byari vyabuwe, Imana yari yabivuze ko hagiye kuba ikibazo mu rugo rwanje.
Na ilikuwa itabiriwa kama kutatokea shida kwenye familia yake.
Muri ico gihe turiko tubaho urusengero rw'Imana, madamu yari afise amagara make,
Wakati wa kujenga kanisa la Mungu, mke wake alikuwa na udhaifu wa mwili.
kuko yari yibungenze umwana, uwo mwana ubona ariko aronsa. Hanyuma rero niho haza umuntu mw'ijoro aramubwira ngo mubwire yitegure ko agiye gupfa vuba.
Kisha alikuwa na mtoto mdogo, akaja mtu akamwambia, mwambie afanye haraka itengeneze, anataka kuvunwa.
Jewe rero muri uwo mwanya navyakira ibisanzwe, niyumvire ati ni bwa buhe bw'abamama yihora akora ibikorwa vyinshi, kumbe yarushe ariko aranazangana.
Mimi niliyachukua kwa rahisi, nikawazia labda ni michoko ya kina mama, labda amepata ndoto za michoko.
Ariko wewe abonye uwo muntu ukuntu yamubwiye amwihutagiza, yaciye agira ubwoba bwinshi cane, aca afata imyanya yo gusenga Imana.
Lakini alivyoona mtu alimwambia kwa haraka, alibidi achukue muda wa kwenda mbele za Mungu na kuomba.
Jewe naho nabifashe ibisanzwe sinsenge, ariko yafashe imyanya myinshi yo kumusengera.
Ingawaje mimi niliyapuuzia sikuomba, lakini alichukua muda wa kutosha na akaomba.
Muri ico gihe nongeye kubona urukundo madamu ankunda cane.
Wakati wenye ameshuhudia upendo wa mke wake.
Hanyuma rero bimaze kuba maze gutora ubwenge, nawe yaciye anyibutsa ko yari yarabimbariye.
Baada ya kupata fahamu, ndipo alimkumbusha kama alimwambia kabla.
Mu mutima wanje numvise nongeye kumukunda urundi rukundo rushasha,
Kwa moyo wake alisikia kumpenda sana upya.
kandi nizi gusendesha imbere y'Imana, madamu wanje ndamukunda cane.
Na kweli mbele ya Mungu washuhudia anampenda mke wake.
Madamu yarambereye umugisha kandi sinzomuhemukira.
Mke wake alikuwa baraka kwake na hata amwaibisha.
Ni ukuvuga mu mwamoni ari ngaha aye tuvyara imbyaro 12, nta kofe ryanje azi.
Unaona wanaishi naye iko hapa, wananzao 12, hajui kupigwa kofi.
Ni ukuri murababaza, ariko ndabishinga intahe imbere y'Imana, nta kofe ry'iwanje.
Kweli nawashuhudia mbele za Mungu, mtamuuliza hajui kupigwa kofi mama.
Nico gituma madamu wanje ndamukunda cane, kandi nzomukunda nongere ndamukunde.
Ndiyo maana nampenda mke wake. Na atampenda pia mpende.
Ni ivy'ukuri imbere y'Imana sinzomuhemukira,
Hakika mbele ya Mungu hatamwaibisha.
kuko ndazi ukuntu yasengera ari imbere y'Imana, asengera asengera, ni igitangaza.
Akiona kisa mbele za Mungu na kumwombea na kumwombea ni ajabu.
Muri ico gihe haraje abantu b'abahanuzi bamaze kubona ko navunaguritse, baravuga ati urya ntakiba umuntu, nino ntazogaruka, azoba ikimuga kimwe kizogendera ku mabeki y'i Bujumbura, ntuzosubira kumara, noneho umwiruka inyuma, mbega umurondera kw'iki?
Sasa palikuja manabii wanasema ule ameshakuwa vile hatapona, atakuwa kilema cha kutembea na ile miti ya vilema, hawezi acha kumfuatilia huyo.
Ariko yavuga ati burya ikimuga gisumba imva.
Kisha akasema heri kuona kilema kuliko kuona kaburi.
Urumva kumbura naho n'abandi ikimuga yumva umunezero mwinshi cane.
Yeye amejua kama hata akiwa kiwete alijisikia na furaha.
Naho bari bamubwiye amajambo y'icavutu, yakomeje kunkurikirana cane iminsi yose.
Ingawa alimpatia maneno ya kumvunja kukata tamaa, lakini ameendelea kumfuatilia siku zote.
Ndibaza ubu arashima Imana, kuko yambonye ngaho imbere y'ishengero ry'Imana, Imana yarampinduye ukundi kuntu, afise umunezero mwinshi.
Naamini kama akimuona hapa mbele ya Mungu, kisi Mungu alimfanya kuwa mtu mwingine, anayo shukrani mbele za Mungu.
Nico gituma mwumvise yavuye, yaremeye araza ejo kugira araze kuraba abantu bari muri kino gikorane ciza hano mu Ruvumera.
Ndiyo maana ameamua kutoka huko mbali aje kuona mkutano hapa Ruvumera.
Ivyo ni ibitangaza vy'Imana kubona jewe ndiko ndagendagenda amaguru yose yaratemaguritse,
Ni miujiza ya Mungu, anatembea tembea na vifaa ilivunjika.
kandi birasiga ubwenge. Niyo mba nduze ndi hari iwacu abantu baratangara, baravuga ati mbega uwo muntu ninde ariko aduga imisozi?
Kisha nikienda huko milimani natembea, watu wanasema nani mtu huyu anayetembea? Ni ajabu kwa anatembea.
Kandi mu mitumba y'iwacu n'ahantu hanyerera cane, mwarimu nuko yahaduze muci arabizi,
Kwenye milima ya kwao huko, milima inapanda sana. Alipanda kwa mwalimu wakati wa kipwa inateleza, ameona hayo.
arazi ko ari imitumba imiremire iduga cane.
Anajua ni milima mirefu sana.
Kandi nuko ububwiriza yarabonye urusengero ahantu uri no munsi yaho ukuntu hameze, ngo urabizi mwarimu.
Aliona hata kwenye mkasama huko, aliyaona hayo.
Ariko hari uvuye hariya ku rusengero rw'iwanje utuduga isaha kugira ngo ushike muhira iwacu.
Kutoka kwenye mkasama pale ukienda kwenye nyumba yake mwendo wa saa nzima.
Kandi urabona igihe wava ku rutumo nawe wagira urugendo rurerure n'imoto, urazi ko vyakugora cane.
Uliona kutoka pale Rutumo mwendo wa pikipiki ni mwendo mrefu tena wa Kesha.
None rero abantu baratangara bambonye ndiko ndagendesha amaguru yanje yatemaguritse yose.
Watu wanastaajabu wakimwona atembea kwa miguu yake miwili.
Iyo ndiko ndabivuga abantu bibaza ko ari ibitito, ariko ni ibintu vyabaye.
Akiwa akishuhudia hayo nafikiri ni hadithi, lakini yametokea halisi hayo.
Nanje kubera nabonye ibitangaza Imana yankoreye, nzoyikorera nawe ndayikorere, iyo bazontuma hose nzogenda.
Maana nimeona miujiza ya Mungu ametenda, nitamtumikia watakapote nituma nitakwenda.
Kandi igihe nabivuga abakozi b'Imana baraza kundaba, abantu bari banyunguruje mu bitaro hariya aye, ishengero rikaza kundaba, kuko ishengero nari maze iminsi ndongoye rya hano bita mu Rugina, n'abantu bankunda cane, naho kuri dosare baraje kundaba, nama ndabivuga ati bantu b'Imana, iyo bazontuma hose nzogenda ko Imana yanzuye mu bapfuye.
Nilikuwa nikisema nashuhudia watu wa huko wanavijua tena kuja huku Rosale, nikawaambia kama pote nitakapotumwa nitaenda.
Ivyo nabivuga ntazi integuro y'Imana.
Hayo nimeyasema, sijui utaratibu wa Mungu.
N'umurongozi w'ishengero yarandongoye hariya ruguru, nama nabivuze ati iyo bazontuma hose nzogenda gukora igikorwa c'Imana.
Na kiongozi alikuwa anamuongoza huko, anawaambia mimi pote nitakapotumwa nitaenda tumikia Mungu.
Mu bwiza bwa Kayombe hari amashure ari kure na kure, hari ishure ugenda urugendo rw'amasaha 3 ugenda. Nari nzi ati umurongozi w'ishengero niyo yontuma kuri amashuri ya kure nzogenda naho navunaguritse.
Kwenye mkasama wa Kayombe kuna mashule ambayo yako mbali kama kilomita 3. Mimi nimesema kama nikituma huko nitaenda tu.
Ariko sinari nzi ko Imana nayo ifise integuro yo kuntuma hano i Bujumbura.
Lakini sikujua kama utaratibu wa Mungu ni mimi kuja Bujumbura.
Niho rero mu kwezi kw'icenda numva abambere ngo manuke gukora ni Bujumbura.
Ndipo mwezi wa Septemba nilituma na wachungaji nije hapo Bujumbura.
Hanyuma y'intambwe kuvuga ati vya bindi navuga ibibazo nose ko nzogenda, none birashitse, isaha y'Imana yageze.
Nikasema yale nimesema kama nitakwenda pote natuma yanaanza kutimia sasa.
None rero Imana yacu ntihabwe icubahiro.
Sasa Mungu wetu apewe heshima.
Ivyo nivyo rero nababarira yuko Imana yanzuye mu bapfuye.
Hayo nimewaambia kama Mungu amenifufua kwenye wafu.
Nawe niwiyumvire igihome c'urusenge kikuguyeko kikumatanya n'isi, iyumvire ngene bamburako amatafari, kandi Imana ingomezamwo impwemu yayo sinashikana.
Nawe jifikirie ukuta wa kanisa ukuangukie, ukuzike, ukuchange na ardhi. Hiyo ni muujiza ya Mungu.
Ivyo rero bituma nzokora Imana cane, naho bazorima mu rugo hanze nzogenda n'ukuri.
Haya itanifanya mimi kumtumikia Mungu hata nitume huko nje nitaenda kabisa.
Igikorwa c'Imana nzoyikora, Imana ntihabwe icubahiro.
Kazi ya Mungu taifanya na Mungu asifiwe.
Hanyuma rero turafise amajambo y'Imana ko twamaze kuyasoma, tumwe twongere kuyo twumvise kuva ku munsi wa kane.
Tumeshasoma maneno ya Mungu, tuongeze kwa hali ya Alhamisi.
Umunsi ijambo ry'Imana Imana yashize ku mutima wanje ni ijambo rivuga ngo tube mu gakiza duhimbara Imana.
Neno la Mungu, Mungu alitia moyoni mwangu, nasema tukae ndani ya wokovu tukimpendeza Mungu.
Imana rero iragomba ko abantu bose yahamagaye ko bayihimbara muri iyi minsi ya nyuma.
Mungu anapenda wale aliowaita wapendezwe naye siku za mwisho hizi.
Murazi ko kuwa kane twabonye ijambo ry'Imana rivuga ngo dukomeze agakiza kava ku muntu twagiriwe.
Tulisema Alhamisi tuimarishe wokovu tupata kupitia neema tuliipata.
Hanyuma rero twasanze ubuntu twagiriwe ari umuprofeseri mukuru asumba abandi baprofeseri bose bo kw'isi.
Tulikuta kama neema tuliyoipewa ni profesa mkuu kuliko maprofesa wote duniani.
Kuko abaprofeseri ba hano kw'isi bafite ibyo bigisha bitandukanye n'ivyo ubuntu bw'Imana bwigisha.
Waha maprofesa wa duniani wana jinsi wanafundisha tofauti na neema ya Mungu.
Kandi ubwo buntu bw'Imana nabwo buca bwigisha n'abaprofeseri bigisha ibya hano mw'isi.
Na pia neema ya Mungu inawafunza hao maprofesa wa duniani.
Kuko ubwo buntu bw'Imana bufise ubwenge buva mw'ijuru.
Maana neema ya Mungu ina akili kutoka mbinguni.
Kandi ubwo bwenge buva mw'ijuru nibwo bwahawe abana b'Imana.
Na hiyo hekima ya mbinguni ilikabidhiwa wana wa Mungu.
Ubwo buntu bw'Imana twasanze bwigisha kwikumura ibintu byose bitera kutubaha Imana.
Tulikuta kama neema ya Mungu inatufunza kujikunguta yote yasiyompendeza Mungu.
Ayo niyo majambo twumvise ku munsi wa kane.
Ndiyo fundisho la Alhamisi hilo.
Hanyuma ku munsi wa gatanu twarabonye ubugombe bw'Imana ku bantu bayo.
Siku ya Ijumaa tumeona mapenzi ya Mungu kwa watu wake.
Twasanze ba bantu bagira ubuntu bw'Imana bakikumura ibitera kutubaha Imana, Imana icyo bagomba kuko ari ukwezwa.
Tulikuta kama wale wajikunguta kutokumheshimu Mungu, mapenzi ya Mungu kwao ni utakaso.
Hanyuma twasanze iyo umuntu yejejwe, uwo muntu bazoraba umwami.
Tuliona kama mtu akitakasika atamuona Bwana mtu huyo.
Ariko umuntu atejejwe ntashobora kuzoraba umwami naho vyomera gute.
Mtu akutakasika hawezi kumuona Bwana kwa hali yote ile.
Kandi twasanze Imana ubwayo ariyo yeza abantu bayo.
Na tulikuta Mungu binafsi ndiye anatakasa watu wake.
Iyo twebwe twemeye tukiyeza, Imana nayo ikitweza.
Kama tulikubali kutakasika, Mungu anatutakasa.
Kuko mu ntumbero y'Imana ubugombe bwayo igomba kweza abantu bayo bacunguwe.
Kwa kusudi la Mungu na mpango wake, anapenda kutakasa watu aliowakomboa.
Ayo niyo matangazo twumvise muri iyo
Ndiyo matangazo ya siku mbili zilizokwisha.
Hanyuma rero ejo naho twari kumwe n'abakorerwa vy'Imana mw'ishengero, abaririmbyi, protokole n'iyindi migwi.
Jana tulikuwa na wahudumu wa kanisani, wa kulinda usalama, waimbaji na wengine kingine kundi.
Twasanze yuko abakorerwa vy'Imana mw'ishengero bakwiye kubikora bashajishije n'ukwera kwabo.
Tulikuta kama wahudumu kanisani wanapaswa kufanya kazi wakiwa na utakaso kwa matendo yao.
Iyo abantu bashajije ukwera, Imana yo mw'ijuru ibana nabo mu ntambara zabo zose.
Watu wakiwa na utakaso, Mungu anawashiriki kwa vita zao zote.
Kuko Imana irazi ko turi mw'isi, isi turimo irimo wa mugwanizi, uwo mugwanizi nawe arwanya intambara nyinshi cyane zo kurwanya abana b'Imana.
Mungu anajua kama tuko duniani na kuna mpingamizi na huyo anapiga watu wa Mungu.
Ariko iyo turi mu rugendo cyangwa ibikorwa vy'Imana dushajije ukwera, tuzonesha intambara zose Satani aturwanya.
Lakini tukiwa kwenye safari na vita, Mungu anatushindia kwa vita zetu zote.
Ariko rero uyu munsi Imana yaduhaye itangazo tubwira abantu b'Imana ko dukwiye kuba muri kano gakiza tuyihimbara,
Mungu atoa tangazo leo tukae kwenye wokovu tukiwa tukimpendeza Mungu.
kuko Imana yacu iri hafi gutwara abantu bayo bayihimbara.
Mungu yuko karibu kuchukua watu wanaompendeza.
Abantu badahimbara Imana ntibazoduga mu ijuru, ntibazobona canke guca amasezerano.
Watu wasiopendeza Mungu hawatafikia nchi ya ahadi.
Nico gituma rero Imana yabahamagaye bavanye mu mpande zitandukanye. Hari abavuye mu Gatumba, hari abavuye mu Rubirizi, hari abavuye mu Kanyosha n'ahandi n'ahandi, ibazana nawe uyu munsi igomba ngo muyihimbare.
Ndiyo maana Mungu aliwatoa nafasi yote huko Gatumba na Rubirizi na pengine amewaleta hapa waweze kumpendeza.
None rero aya majambo y'Imana tumaze gusoma, turabonye ingene yerekana ukubatizwa k'Umwami wacu Yesu Kristo aducunguye ku musaraba i Gologota.
Tumeshaona maneno ya Mungu tumeshasoma hapa jinsi Yesu alibatizwa na huko alibatizwa huko Yesu.
Hanyuma rero Umwami wacu Yesu Kristo yabatijwe ku ruzi Yorodani.
Huko mtoni Jordani.
Kuri urwo ruzi Yorodani haciye habonekera ubutatu bw'Imana.
Huko palionekana utatu wa Mungu.
Turabona Umwami Yesu Kristo yarabonekeye ariko arabatizwa.
Tumemwona hapa Yesu amedhihirika akibatizwa.
Hanyuma turabona Mpwemu Yera nawe yaciye aza asa n'inuma amugwako.
Tunaona Roho Mtakatifu alitokea kama akiwa kama ua akadhihirika hapo.
Muri uwo mwanya ijuru riruguruka, hanyuma ijwi ry'Imana riravuga riti: uyu niwe mwana wanje nkunda akampimbara.
Hapo mbingu ilifunguka, pakatokea sauti nasema, huyu ndiye mwana ananipendeza, msikilize.
Ubwo rero nibwo butatu bw'Imana bwasohokeye ku ruzi Yorodani.
Hapo utatu ulionekana hapo kwenye mto wa Jordan.
Kubera iki none ayo ubwo buntu bw'Imana bwaserutse igihe Umwami Yesu yariko arabatizwa?
Kwa nini utatu ulionekana wakati Yesu anabatizwa?
Byagomba kwerekana iyo natwe tubatijwe. Murazi umukristo, uyu muntu yabatijwe aba ahambye icaha, akazukana na Kristo, akaba umuntu mushasha.
Nilipenda kuonesha kama mtu akibatizwa anazika mtu wa zamani, anatoka na mtu mpya.
Kuko bya bintu byatuma adahimbara Imana, iyo uwo muntu aje kuri Yesu akabyihana neza hama akabatizwa, aca aba umuntu mwiza ahimbara Imana.
Maana yale ya zamani ilifanya mtu asimpendezi Mungu. Huyo mtu akija na kubatizwa, akitubu na kubatizwa, anampendeza Mungu.
Muri ako kanya rero uwo muntu abatizwa yihana ibyaha vyiwe byose, aca azuka na Kristo, akaba umuntu ahimbara Imana.
Wakati huyo mtu akitubu dhambi zake zote, anabatizwa, anakuwa mtu alifufuka, anampendeza Mungu.
Iyo rero dukoze ibikorwa vy'Imana duhimbara Imana, Imana igira umunezero mwinshi cane.
Tukifanya kazi ya Mungu tukimpendeza Mungu, anakuwa na furaha mno.
Mwese abari ngaha ndazi ko mwabatijwe muri kuba ba Kristo Yesu.
Nyote najua kwamba hapa mmebatizwa nyote mko watu wa Kristo Yesu.
Kandi abantu benshi muri mwebwe barakora ibikorwa vy'Imana mw'ishengero, bararirimba, bagasenga,
Na wengine kati yenu hapa kwa kazi za Mungu kanisani mnaimba pia mnaomba.
kandi n'ubutumwa bwiza bakabuvuga, bagahanura.
Na injili mnaihubiri pia mnatabiri.
Ariko Imana rero iriko irakubaza muri uyu mwanya, mbega urayihimbara mu bikorwa vy'Imana ukora?
Lakini Mungu anakuuliza muda huu, je, unapendeza Mungu kwa kazi yako?
Imana igomba rero abantu bo babatirijwe kuba ba Kristo ko bohimbara Imana nk'uko Umwami Yesu yahimbaye Imana muri ico gihe.
Mungu anapenda watu wanaobatizwa na Kristo Yesu wampendeze Mungu kama Yesu alipendeza Mungu wakati huyo.
Nagomba nababwire abantu b'Imana, nabo mudahimbara Imana mugiye gusigara muri iyi si.
Nitawaambia watu wa Mungu, kama mpendezi Mungu mtabaki kwenye dunia hii.
Ariko abantu bose bahimbara Imana bagiye kubona ubwiza bw'Imana.
Watu wanaopendeza Mungu wataona utukufu wa Mungu.
Ntuzohimbara Imana ngo nuko ufise ubutunzi bwinshi.
Utapendeza Mungu juu uko na utajiri mwingi.
Ntuzohimbara Imana ngo nuko ufise igihagararo ciza.
Utapendeza Mungu eti una umbo mzuri.
Ntuzohimbara Imana ngo nuko ufise akayobe keza.
Utapendeza Mungu eti uko na urembo.
Ntuzohimbara Imana ngo nuko ufise taye nziza.
Utapendeza Mungu eti una mwili mzuri.
Ntuzohimbara Imana ngo nuko wowe uzi gusenga.
Utapendeza Dhambi zao na kutupilia mbali.
Kandi abantu bamaze kwihana ibyaha byabo, Imana ikabashingira uyu munsi buzuye Mpwemu Yera.
Watu waliotubu dhambi zao na kuziacha leo ya Roho Mtakatifu.
Iyo bariko baravugisha bavuga ngo Aba Data,
Wakitabiriwa wanasema Aba Data.
baravuga ngo Data uri hehe?
Wanasema Baba uko wapi?
Kuko bumva bari kumwe n'Imana yo mw'ijuru.
Wanajisikia pamoja na Mungu wa mbinguni.
Abantu benshi muri iyi minsi bari mw'ishengero badahimbara Imana.
Watu wengi kanisani hawampendezi Mungu.
Nagomba ndakubwira muntu w'Imana ngo igihe kirageze Yesu agomba atwara abamuhimbara bose bari mw'isi.
Nitakwambia muda unafika, Yesu atachukua anapendezwa naye duniani.
Mu mahanga yose ab'Imana izotwara abantu bose bayihimbara.
Ulimwengu wote Yesu atachukua anaompendeza.
Urashobora kuririmba hano muri korale kudahimbara Imana.
Unaweza kuimba kwaya lakini hampendezi Mungu.
Ntibitangaje ko n'abasambanyi baza bakaririmba ariko badahimbara Imana.
Si ajabu hata mzinifu anaimba na hapendezi Mungu.
Urashobora kuba uri umujyanama mw'ishengero ariko udahimbara Imana.
Unaweza kuwa mshauri kanisani lakini hampendezi Mungu.
Urashobora kuba uri umukomite mw'ishengero ariko udahimbara Imana.
Unaweza kuwa mwanakamati lakini haupendezi Mungu.
Mw'ishengero ry'Imana hari ibikorwa byinshi urabikora ariko udahimbara Imana.
Kanisani na kazi nyingi lakini haupendezi Mungu.
Imana igomba muyihimbare nk'uko Umwami Yesu yahimbaye Imana.
Mungu anapenda upendezwe na wewe na yeye kama jinsi Yesu alipendezwa na Mungu.
Abantu bose bahimbara Imana baramaze kubimaza ibizima bihimbara Imana muri iyi minsi tugezemo.
Watu wote wanaopendeza Mungu hivi ni tayari zabihu wakati tunaofikia huyu.
Reka dusome mu gitabo c'Abaroma turabe ngene havuga.
Soma barua ya Paulo kwa Warumi kunasema nini?
Dusome hariya mu gice ca 12 turabe ijambo ry'Imana.
Warumi kuu sura ya 12, tuone maneno ya Mungu hapo.
Duhere ku murongo wa mbere.
Tuone mstari wa kwanza.
Turi kuri ijambo ko dukwiye kuba mu gakiza duhimbara Imana.
Neno linasema kama tukae ndani ya wokovu tukipendeza Mungu.
Ivyo bizohimbara Imana muri twahamagariwe, niyo twakabamwo tuyihimbaye, Imana izonezerwa.
Haya atampendeza Mungu, tukiyaikalia hayo Mungu atafurahi.
Kandi Imana yaradusezeraniye igihugu tuzojamwo namba tuyihimbaye.
Na Mungu alituahidia nchi ya kuelekea huko kama tunapendezwa na wewe.
Naho isi twanka, naho ibisi batwanka, ariko ntitwakomeza guhimbara Imana, turafite igihugu co mw'ijuru tugiye kubamwo.
Hata duniani hatukataa, watu tukataa, lakini tunayo nchi tunaelekea mbinguni huko.
Abazoba muri ico gihugu n'abantu bakomeza guhimbara Imana mu bihe vyabo vyose.
Wataka kuingia kwenye nchi hiyo ya mbinguni wale wapendeza Mungu siku zao zote.
Iyo bari mu bukene bagahimbara Imana.
Kwenye hali ya ukosefu wanapendeza Mungu.
Iyo bari mu butunzi bagahimbara Imana.
Kwa hali ya utajiri wanapendeza Mungu.
Iyo bari mu mageragezwa y'indwara bagahimbara Imana.
Ukiwa jaribu za magonjwa upendeze Mungu.
Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana hahirwa uwihanganira ibimugerageza, ko nyamara kuramaza mu gituba c'ubugingo c'ako Imana yasezeranye abayikunda.
Neno la Mungu linasema heri astahimilie majaribu, maana atapewa taji ya uzima.
Vyumvikana ngo iyo umuntu ari mu mageragezwa akihangana, hari igituba c'ubugingo Imana yagusezeranye kandi izokimushitsako niyakomeza kuyihimbara.
Ni wazi kama mtu akiwa na majaribu na kuvumilia, Mungu atampatia taji ya uzima.
Kandi urazi abantu bo mw'isi bazobona amageragezwa menshi, ariko mukomeze kwihangana.
Na tunazo jaribu nyingi duniani, lakini tuvumilie.
Turabe rero dusome hano mu Baroma 12 ku murongo wa mbere.
Soma Warumi 12 mstari wa kwanza.
Hari ijambo rivuga ngo ubugingo bushasha.
Maisha mapya panasema hapo.
Nuko bene data ndabahanura kubwo imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibimazi bizima vyera bihimbara Imana, niko kuyikorera kwanyu kogira ikimazi. Ntimwishushanye n'ivy'iki gihe, yamara muhinduke rwose, mugize imitima misha, kugira ngo mumenye neza ivyo Imana igomba, n'ivyo vyiza bishimwa bitunganye rwose. Imana yacu ihabwe icubahiro.
Amen.
Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana igomba ngo twitange twese, imibiri yacu tuyitange ibimazi, ibe ibimazi bizima bihimbara Imana.
Mungu anataka tujitoe, toe miili yetu iwe dhabihu takatifu mbele za Mungu.
Abantu benshi bariko barakoresha imibiri yabo ivyaha.
Watu wengi wanatumia miili yao kwa dhambi.
Barashobora kuza hano mu ngoro y'Imana ariko imibiri yabo bayishize mu vyaha gusa.
Anaweza kuja nyumbani mwa Mungu lakini miili yake ameacha ndani ya dhambi tu.
Bakemera bakinjira mu ngoro y'Imana ku ruhimbi rw'Umwami, kandi imibiri yabo Imana itayihimbara.
Anakubali kushiriki meza ya Bwana, lakini Bwana hapendezi na miili yao.
Ariko mubona ijambo ry'Imana ryavuze ngo nuko bene data ndabahanura kubwo imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibimazi bizima vyera bihimbara Imana.
Neno la Mungu inasema na wasihi ndugu, mutoe miili yenu iwe dhabihu takatifu mbele za Mungu.
Nagomba ndakubwira muntu w'Imana uri ngaha ko waje ngaha hano imbere y'Imana, igomba ngo umubiri wawe ube ikimazi kizima cera,
Nitakwambia wewe ndugu, kwa mbele za Mungu, Mungu anataka mwili wako uwe dhabihu takatifu mbele zake,
ikimazi gitanduye imbere y'Imana.
dhabihu safi mbele zake.
Nagomba ndakubwira uyu munsi Imana umubiri wawe irawuzi uko umeze.
Nitakwambia
Nagomba kubwira umunsi kuko ifise impemu y'ubugingo, umubiri wawe usenga Imana ngo ube ikimazi cera gihimbara Imana.
Nitakwambia leo kuna pumzi ya uhai, utoe mwili wako uwe dhabihu safi mbele za Mungu.
Mu uyu munsi muracyari bazima, muracumva, ariko Imana igomba mu mibiri yanyu muyitange ibimazi bizima bihimbara.
Leo bado mngali hai, lakini mnataka mtoe miili yenu iwe dhabihu safi mbele za Mungu.
Ikimazi kizima kitagira agasembwa,
Dhabihu safi haina mawaa.
ikimazi kizima gitunganye cera derere.
Dhabihu safi imetakasika mbele zake.
Ishengero rya mbere bagiye gutanga ikimazi baragikera, barabikimazi kimeze neza baragikerera, bagise ku gicaniro baracica kigapfa.
Kanisa la zamani walitoa dhabihu inachinjwa na inakufa.
Murazi ko batanga nk'inka, intama n'impene n'ibindi n'ibindi,
Walitoa hapo zamani ng'ombe, kondoo na mengine.
kandi igicaniro baracubaka neza bakagira neza.
Walitengeneza madhabahu vizuri.
Ntibashobora gutwara inka y'imfizi ngo bayishyire ku gicaniro batayikere mu cikane ngo ipfe,
Hawangeweza kutoa ng'ombe nzima kabla ya kuichinja imeshakufa kwanza.
kuko naho bogereza bayishyira ku gicaniro gikomeye yakisambura ikima igicaniro,
Maana ikiwekwa kwenye zabahu bado ni nzima, hiyo ng'ombe itabomoa madhabahu.
kuko yakigerageza kwirwanira igatera imigere ikirwanira ikabisambura byose n'abantu bagahunga.
Ingeweza kujipigania yenyewe, inavunja madhabahu na pia watu wanakimbia.
Ariko iyi inka bayikereye igacikana, barayibaga neza, bagatandukanya amaguru, bagatandukanya amaboko, bagatandukanya ibyo mu nda, bakabigira uko bigombeye,
Lakini ng'ombe kama amechinjwa, anatenganishwa mifupa yake na yale matumbo tumbo ya ndani inachinjwa vizuri, pia inatenganishwa,
kuko cyaba cyamaze gucikana.
maana tayari imeshakufa.
N'umukristo rero yamaze gucikana nta manyama afise.
Na Mkristo ambaye ameshakufa, huyu hana tena kiburi.
Umukristo himbara Imana nta busambanyi buri muri we,
Tayari huyo ni dhabihu mbele za Mungu, hana zinaa ndani yake.
kuko ubusambanyi ntabwo bworora guhagarara yamaze gupfa.
Maana zinaa haiwezi kuja kumtu ambaye ameshakufa.
Muze murabe na hano mw'isi, niba hari mw'isi hari umuntu afise amanyama, aba ari umuntu afise uburake, agwana, asinda, iyo amaze gupfa abantu bose baramwegera,
Angalia duniani, mtu akiwa mwenye kiburi, mwenye kuwa na ukali, akisha kufa watu wote wanamkaribia,
kandi iyo bamujana ntiyanka.
wote wanampeleka, haleti mabishano.
Bamutwaye hariya mu kaburi baramumarayo neza ko ntatera igere,
Wakimpeleka kwenye nafasi ya kuzika, huyo hati tena ubishi, tayari ameshakufa.
kuko yamaze gupfa. Byumvikane ko natwe rero iyo twamaze gupfa ku cyaha nta manyama tugira.
Ni wazi kama na sisi tukiwa kwenye hali ya dhambi hatuna tena kiburi.
Twamaze kuba ikimazi kizima gihimbara Imana, nta byifuzo by'umubiri tuzogendana.
Kama tuko dhabihu safi mbele za Mungu, huwezi tembea na tamaa.
Twamaze kuba ibimazi bizima bihimbara Imana, ntituzokubita abagore bacu cyangwa abana bacu,
Kama wewe ni dhabihu mbele za Mungu, hutampiga mke wako pia na watoto.
kuko madamu nawe yogira ibimugora, kuko nawe Yesu marayika nzomwihanganira.
Maana hata mke wako kama kitatizo, naye si malaika, utamvumilia.
Ariko ntaracikana, nta bikimazi kizima gihimbara Imana, naho isahani yokorokera hasi umenga nzobona gukubita amakofe.
Lakini kama sijakuwa dhabihu safi mbele za Mungu, hata naweza kuona sahani kama nimpige makofi.
Muri uwo mwanya naba ngifise ishari, naba ngifise amanyama, sinaba ikimazi kizima gihimbara Imana.
Wakati huo kama na kiburi, nina majivuno, sitakuwa dhabihu safi mbele za Mungu.
Muri ico gihe rero sinoshobora gukorera Imana kuko ntaracikana.
Wakati huo siwezi kutumikia Mungu maana sijakufa.
None rero ijambo ry'Imana yavuze ngo ntimwishushanye n'ivy'iki gihe, nyamara muhinduke rwose, mugize imitima misha, kugira ngo mumenye neza igihe ibyo Imana igomba n'ivyo vyiza bishimwa na yo.
Maana Mungu anasema hapa, itoeni miili yenu iwe dhabihu safi mbele za Mungu, ndipo ibada yenu iwe yenye maana.
Kandi twamaze guhimbara Imana ni ho tuzoshobora kuyikorera.
Baada ya kumpendeza Mungu ndipo tutamtumikia.
Nagomba ndakubwira abantu b'Imana, nababwira abantu b'Imana muri ngaha, mudahimbara Imana ntibizoshobora ko muyikorera.
Nitaambia watu wa Mungu, mko hapa, msipendezwe na Mungu hamwezi kumtumikia vizuri.
Kandi abakozi bayo bakora Imana bayihimbaye, abo bagiye gutaha Isiyoni mw'ijuru.
Watumishi wanaopendeza Mungu hao wataelekea mbinguni.
Nagomba ndababwira ko hari igihugu Imana yadusezeranya kizojamwo abantu bose bayihimbara.
Nitaambia kuna nchi Mungu aliandaa, watakuelekea huko wanaopendeza Mungu.
Mbega none uyu munsi bagomba guhimbara Imana?
Je, unapenda kupendeza Mungu siku ya leo?
Niwitanga utange umubiri wawe ube ikimazi kizima kiyihimbara.
Wewe toa mwili wako uwe dhabihu takatifu na kupendeza Mungu.
None rero twagomba dusome ijambo ryo gusozerera ko dusoma mu gitabo cyo Guharura mu gice cya 14,
Soma Hesabu sura ya 14
Hanyuma turabe icyo Imana ivuga, tuje dusenga Imana kuko mwigishwe kera.
na tuone Mungu anasema nini hapo, maana mmefunza siku nyingi.
Hasigaye ko umuntu wese ahitamwo iyo nzira agomba kujanamwo.
Inafika kila mtu achague njia ya kuelekea.
Dusome hariya mu gitabo cyo Guharura 14,
Soma kitabu cha Hesabu sura ya 14 na tuombe Mungu.
hanyuma duce dusenga Imana, kuko Imana igomba ko abantu bari muyihimbara muri iyi minsi ya nyuma.
Mungu anataka watu wake wapendezwe na Yesu za mwisho hizi.
Abantu bose bahimbara Imana tugiye kwitahira bacu mu ijuru,
Watu wanaopendeza Mungu tarehe kwetu mbinguni.
kandi n'ibukuru uko ni ukuri Imana yacu ntibesha.
Na ni kweli hiyo, Mungu wetu hasemi uongo.
Hari igihugu ciza cyane cyasezeraniwe abantu bose bahimbara Imana,
Kuna nchi nzuri imeandaliwa watu wote wanaopendeza Mungu.
kandi n'Abanyaruvumera nimwemera kuyihimbara, ico gihugu mugiye kucinjiramo vuba.
Na watu wa Ruvumera mkikubali kupendezwa na Mungu mtaingia kwenye nchi hiyo haraka.
Dusome uyu murongo w'umunani, hanyuma duce dusenga Imana.
Soma mstari wa 8, tusome kutoka Mungu.
Havuga ngo namba duhimbaye Uhoraho azotujana muri ico gihugu akiduhe, kandi igihugu gitemba amata n'ubuki. Imana yacu ntihabwe icubahiro.
Amen.
Imana yacu nishimwe.
Mungu asifiwe.
N'aya majambo rero Imana yaduhaye umunsi asoza kino gikorane
Ni maneno haya mlipata siku ya leo ya kumalizia mkutano.
ni ijambo rivuze ngo namba duhimbaye Uhoraho azotujana muri ico gihugu yadusezeraniye.
Leo nimesema hapa, kama tunapendezwa naye atatuongoza kuja katika nchi ile aliyotuahidia.
Kandi mwibuke yuko umurinzi yavuze ngo hari igihugu ciza cane twasezeraniwe n'Imana, tukaba twizigiye kuko tuzogihabwa, kandi Imana yakitweretse.
Kumbuka mwimbaji alipo akasema kuna nchi imeahidiwa na Mungu, tuingoje kwa subira.
Ni igihugu ciza cane kitarimo inzara, kitarimo ubukene,
Ni nchi nzuri, hamna njaa wala ukosefu.
ariko igihugu gitemba amata n'ubuki.
Ni nchi imejaa asali na maziwa.
Ico gihugu nta basambanyi bazokijamwo, ico gihugu nta banyavyibone bazokijamwo,
Hiyo nchi hakuna wazinifu wataingia, hakuna mwenye kiburi ataingia humo.
kuko umuntu wese ubwibone ni igiseseme imbere y'Imana.
Maana kila mwenye majivuno ni chukizo mbele za Mungu.
Ico gihugu nta muntu w'amanyama azokijamwo,
Hiyo nchi mtu wa kiburi ataingia humo.
ico gihugu nta barozi bazokijamwo,
Hiyo nchi hapataingia wachawi.
ico gihugu nta bantu bakora ibizira bazokijamwo,
Hiyo nchi hakuna wezi watenda dhambi wataingia.
ico gihugu nta bakora ibizira na bamwe bazokijamwo.
Hiyo nchi watenda machukizo wataingia huko.
Ariko abazokijamwo n'abantu bose bamaze gutanga imibiri yabo ikaba bizima bihimbara Imana.
Watakaoelekea huko wametoa miili yao kuwa dhabihu safi mbele za Mungu.
Bantu bo mu Ruvumera, uyu munsi namba duhimbaye Imana izotujana muri ico gihugu.
Watu wa Ruvumera, leo tukipendezwa na Mungu tutaingia kwenye nchi hiyo.
Kandi Imana yagomba ko aya makuru yose yarinze hano ko bohimbara Imana.
Na Mungu anapenda watu wote hapa wapendezwe naye.
Hari igihugu ciza cane Imana yadusezeraniye, abantu Imana mubimenye.
Kuna nchi Mungu alituandalia watu wa Mungu myajue.
Namba mugomba kuja muri ico gihugu, nimwemere mwitange imibiri yanyu yimaze ibizima bihimbara Imana.
Kama unapenda kuingia kwenye nchi hiyo, toa mwili wako uwe dhabihu mbele za Mungu.
Ni ibitangaza Imana iriko atangaza muri iyi minsi yanyu, muri iyi minsi y'iherezo.
Ni tangazo Mungu anatangaza siku za mwisho hizi.
Numva nshimira Imana ko Imana yampaye naje umwanya wo kongera gutangaza amatangazo yayo.
Ninasikia furaha maana Mungu alipatia muda nitangaze matangazo ya Mungu.
Nagomba nabwira mubimenye ko Imana yanyoboye imyaka ntazi kugira ngo nanjye nje mu batangaza amatangazo abantu baburire.
Nitakwambia kama Mungu anaongea siku za kuisha ambazo sijui, nitangaze matangazo watu yasikie.
Mbega none uyu munsi bagomba guhimbara Imana
Je, leo unapenda kupendezwa na Mungu
kugira ngo Imana ize kugera muri ico gihugu?
ili Mungu akupeleke kwenye nchi hiyo?
Namwe mugomba turaguhaye ikaze n'amajambo y'Imana wese mwese Imana ibahezagire.
Kama wewe umo unakaribishwa. Maneno ya Mungu ni haya. Yesu awabariki.